Uchungaji ni wito pekee. Na wito wa kichawi ni wito pekee sana. Ndio maana kwenye familia yangu hawakuitwa wote waganga. Bali walikuwepo washirikina, lakini hawakuitwa waganga wachawi. Wapo washirikina wanaenda tu kwa waganga, lakini hawakuitwa kufikia level yangu.
Level yako.
Ndio maana mimi kufikia level yangu wengi waliniogopa. Umeona?
Okay.
Wakaniogopa kabisa. Sasa kama tutakubaliana na watu kutoka kwenye vyanzo vya watu wanapo kwenye madhabahu zao. Sababu kila madhabahu inayosimama inawakilisha ufalme uliopo. Kama madhabahu ile ni ya Mungu kiitii, utakula mema kama neno linavyosema. Itasema kama mtakula mema, kama mkinikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ni kweli hata mbinguni mtakula mema ya nchi. Kwa sababu tusipotii hatuwezi tukaona mema ya Mungu. Hivyo watu wengi wamekosa tunda la unyenyekevu na hilo limewaletea watu kwenye shida. Mimi nikiwa mganga kienyeji, ili niweze kufikia viwango na level hii, nimeweza kupitia vituo, nikapata kula hivyo vinyonga, hivyo vipanya, vimbwa visivyoona, hivyo vichura, ili niweze kuwa mtu mkubwa sana katika ulimwengu wa giza, na kutembea na udongo wa kaburi 100 ili kutengeneza mazingira, kujitengeneza dawa. Nikanuka dawa masaa 24. Sasa wewe unaosema umeokoka, leo hii bado unaogopa pia kulogwa, unaogopa wachawi, unahitaji pia kujengewa msingi. Unaposikia, imarisha msingi wako. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Hauwezi kuwa hodari nje ya Kristo. Hauwezi kuwa hodari nje ya Kristo. Ukiwa hodari ndani ya Kristo, lazima utakuwa hodari, maana vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali ni vita vilivyopo katika ulimwengu wa kiroho. Tunapigana na majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Wewe ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, nilijengewa maarifa hayo, nikajenga msingi kupitia vitu kwa imani. Na sasa Bwana Yesu aliniokoa. Acha nikwambie imani, ile nguvu iliyomtoa Yesu katika kwa wafu, aliyekufa siku ya kwanza akaa kaburini siku zile tatu, ile nguvu inayotenda kazi inafanya kazi ndani yake mtu aliyoamini. Yawezekana unanisikiliza mtu uliyeamini, nami niko hapa ni kuimarisha imani yako. Umekuwa ni mwoga, unaogopa wachawi, unaogopa kulogwa, unaogopa kabisa. Nataka niseme kwanza, imarisha msingi wa imani yako. Uliye na Yesu, aliyemwamini Yesu hata siku ya kwanza akasema, alipoongozwa sala ya toba akasema amen. Biblia inasema maisha ya mtu yule yamekuwa ni mapya, ya kale yamepita. Kuanzia pale una uwezo wa kuamuru chochote kikatokea, ukaamuru chochote kikatokea, emradi uendelee kutii, kunyenyekea chini ya mamlaka, uendelee kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili akukweze kwa wakati wako. Shida kubwa, watu wengi mnajikweza, watu wengi mmekuwa mnajikweza, mnajikweza kukataa mashauri, kukataa maelekezo. Maana Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Hizo amri za Mungu hauwezi ukazishika tu kwa kusoma andiko lako kwenye Biblia. Utasoma utazikuta amri, lakini pia kwa kuhani wako kuna amri imewekwa. Kuhani amewekwa kwa ajili yako, hata kama hajui kusoma, hata ana elimu kubwa, ana degree wala PhD diploma, ni kipofu, ni kiziwi, Mungu aliyemuita anajua kusudi alilomuitia. Biblia inaniambia Musa alikuwa mtu mpole katika Israeli nzima, na alikuwa sio mwongeaji sana, lakini Mungu alimuita yeye kwa ajili yake, kwa ajili ya nyumba ya Israeli. Mungu aliniita, alinitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, sio wale wenye kiburi. Wenye kiburi wakinyenyekea na kusikia watapata neema. Hakuna mganga wa kienyeji mbele ya jina la Yesu. Hakuna mchawi mbele ya jina la Yesu. Tumeona hata Simoni mchawi aliweza kuokoka. Kutoka hapo, inua imani yako, pandisha imani yako. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine.
Okay.
Pamoja na maarifa yote haya ya kula vinyonga niwe mtu mkubwa, lakini Yesu alinifungua. Nikapanda kuwa na maarifa, nikaanza kuwa na uwezo wa kumhamisha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hii watu wengi wanateseka kwenye miji. Wamekuwa maskini, wamekuwa watu wenye hali ya chini kwa sababu ya hiyo. Nini kinatokea? Nilikuwa na uwezo huu, nilifundishwa sio na ule mganga, nilifundishwa na mapepo, kwa sababu tayari nimekubali roho huyo.
Okay.
Tunapozungumzia habari za roho, wapendwa, ndugu unaonisikiliza, inawezekana hujamwamini Mungu. Muamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapoamini kazi za ufalme wa giza, unamwamini shetani 100%, na kinachoumbika ndani yako ni roho wa shetani. Maana roho wa Mungu, unapomsikiliza mchungaji, askofu, mtume, nabii anayehubiri habari za Yesu, Unampata Mungu kwenye maisha yako na Roho wa Mungu anafanya kazi kwenye maisha yako. Maana Biblia inasema wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watafanya ya Mungu. Wale wote walio na Roho wa Kristo, hao ni wa Mungu. Sikiliza.
Okay.
Nikaenda nachukua mti, kitanda cha sokwe mtu. Sokwe mtu tunaamini akilala sehemu arudi.
Yeah.
Yaani analala kwenye mti, na pale nilikuwa mimi ni mbuga za mahali, ni karibu sana.
Okay.
Na maana nilienda tu mahali tunachukua kile kitanda. Nilienda sehemu ya mbali ilikuwa ni gharama.
Yeah.
Ndio maana yani tunaposema habari za Injili watu wanatakiwa watambue kwamba kuokoka ni jambo la lazima, wala sio ombi. Kwa sababu katika uchawi kuna sehemu nimeingia gharama.
Yeah.
Yaani nilienda sehemu kutumikia kufuata hichi kitanda cha sokwe.
Yeah.
Ni masaa kama 5
kufika.
Na naenda nakitafuta mbugani, afu nahatarisha maisha yangu. Mbuga za mahali.
Okay.
Kuna simba. Kuna chui.
Yeah.
Ni kama paka unavyoona mjini.
Walivyo
wengi kule. Unaingia kule unaanza kutafuta. Haujui sasa chui leo limelala wapi, wewe unaenda tu.
Yeah.
Nikafika kule nikakiona kile kitanda.
Yeah.
Linavunjaga, lina uwezo mkubwa. Linavunja, linavunja, linatandika, linakunja hivi, linatandika. Nikatafuta mwanzi, kuna mianzi kule. Unajua mianzi eh?
Yeah, naijua.
Nikakata mwanzi, nikapandisha, nikatungua. Nilipotungua nikachukua lile tawi la hivi, limti la hivi.
Okay.
Naweza likatumika miaka 20 na zaidi. Maana kizimba ni kitu kidogo sana kinaingia kwenye dawa ambayo hata iko hivi.
Sawa.
Kidogo tu nakangulia. Ghafla nikachukua kile.
Yeah.
Nikachukua mfupa wa tembo, fuvu la tembo.
Ndio.
Tembo tunamwamini tembo akai sehemu moja. Tembo ana tabia za kuhamahama, kila siku anahama, anaenda sehemu nyingine. Na kwa historia moja ambayo tulikuwa tukifanya sasa. Dawa nyingine nilikuwa nikitega ni mbaya. Kama nikitega kitu njiani afu kaenda ukakipiga hivi. Yaani hatua zako wewe kila siku ni wa kuhamahama.
Okay.
Lakini acha nielezee ambayo ilikuwa naifanya sasa yenyewe zaidi, hii nyingine nilikuwa naifanya.
Yeah.
Na kwenda kwenye nyumba ya mtu. Rafiki amekuja anasema mimi yule rafiki yangu kwa kweli pale nataka ahame au nahitaji ile nyumba niuzie.
Yeah.
Anaanzisha visa tu. Sema ile nyumba naitaka. Watu wengi humu mjini wameuza nyumba huko, hawapendi.
Okay.
Sasa hivi wamerudi vijijini, hawapendi. Wengine wameuzwa kwa kusukumwa na nguvu za giza.
Paka magari.
Paka magari, yani
chochote kile kinachoweza kuuzika.
Kinachouzika kinaenda. Ndoa hizi zimekufa.
Okay.
Zinaachika. Mtu anasukumwa anarudi nyumbani kwao. Urudi kwamba mimi sikutaki, narudi nyumbani kwetu.
Yeah.
Ngoja uone. Nachukua kile kifuvu cha tembo. Nachukua dawa kutoka kule kwenye pembe la makata. Nachanganya zile dawa. Nachukua chetezo cha moto. Navua nguo zote. Kwani tunavua nguo zote? Dawa hizi ni mbaya za usiku, za kuumiza watu, za kuhamisha, kufanya nini, kuua. Nazitumia hizi kuvua nguo bila kupumua pumua.
Okay.
Nachukua chetezo naweka hapa. Nafika kwenye ile nyumba chenye moto. Naweka hapo, naweka pale, nachukua ile dawa. Naweka hivi. Hapa nitoe mfano kidogo, naona itaonekana kidogo eh. Nasema hivi, unaona hii hatua? Nasema kama tembo venye kae sehemu moja na kama sokwe mtu venye lali sehemu moja siku zote, na huyu fulani ame, nafanya pa, ile hatua itarusha moshi kwenda dirishani kwa yule jamaa.
Okay.
Ule moshi ukiingia tunasema wewe sio tena tembo wala sio kitanda cha sokwe mtu, wewe ni jini la kumhamisha fulani hapa.
Yeah.
Na muhamisha aende popote nakotaka.
Okay.
Kisha ingiwa na ile roho. Kesho yake utasikia mama fulani wanaje tuuze hii nyumba. Walijenga kwa gharama.
Okay.
Na waliteseka, wakati mwingine walikuwa wanabana vimishahara vyao. Walibana kweli kweli. Lakini marafiki wanauza. Wanauza.
Yeah.
Sasa haya mambo yote haya mimi sikuyapenda, nilizaliwa na mimi kama vile na baba na mama. Kama alivyozaliwa wewe ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji. Kama ulivyozaliwa na mimi nilizaliwa hivyo. Nilikuwa na hofu ya Mungu na ni muoga. Lakini pasipo kumjua Kristo na nguvu zake, pasipo kujua Mungu alivyo, nilikaa na dini na sikumjua Kristo. Kukaa na dini sio kumjua Kristo wala kumjua Mungu. Unaweza ukawa na dini hamjui Mungu. Ndio acha nikuonyeshe leo.
Okay.
Na utachagua njia ya kufuata. Nafanya hivyo. Tazama huyu mtu alikuwa amejenga nyumba yake nzuri.
Yeah.
Ghafla anaiacha. Anaanza anaenda mkoa huu leo. Na akifika ule mkoa tena anakaa kidogo, anahama tena anaenda mwingine.
Anafika ule mkoa kama ni Arusha, anatoka Arusha anaenda tena Sumbawanga, Sumbawanga kidogo anaenda Mwanza, Mwanza kidogo Kigoma, Kigoma Morogoro, Morogoro Dar es Salaam. Yaani anakuwa ni hivi tu anatangatanga hivi.
Akai.
Kama unavyomuona tembo na historia inavyozungumza habari ya tembo kwamba tembo akipita hapa miaka 7 iliyopita atarudi tena kupita.
Okay.
Ndivyo ilivyo. Na mimi naamini katika imani ya kishirikina aliyokuwa naifanya kwamba katika imani yangu nachukua vile vizimba, lakini tamko, wewe unawezekana umeokoka, unayo Biblia, neno la Mungu. Embu onyesha tamko. Tumia neno kwa tamko lenye mamlaka.
Yeah.
Amuru kwa mamlaka. Umepewa mamlaka, amuru. Amuru magonjwa, amuru kila kitu kiondoke kwenye maisha yako.
Okay.
Amuru dhambi kuachilie.
Okay.
Tuna uwezo wa kuamuru. Hapa naamuru majini anaenda kufanya hivyo. Mungu na majini nani zaidi?
Mungu.
Mungu ni zaidi, kwa sababu hata mimi ambaye nilikuwa nayamuru majini, Mungu ameamua kunichukua, kuniondoa huko.
Okay.
Na pale nilikuwa nasema nilikuwa mchafu, nikala vipanya vimbwa visivona.
Yeah.
Kama Mungu angekuwa ananikataa, mimi ningekuwa wangapi? Wa kwanza kuto kuingia kwenye ufalme.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa nanuka madawa masaa 24. Nimekula vinyonga vimbwa visivona.
Yeah.
Ingekuwa tunahusiana na vitu vya kula kuhusu utakatifu, aisee mimi ningekuwa nimebaki.
Okay.
Lakini kwa sababu utakatifu unahusiana na mambo ya rohoni, basi watakatifu walio bora ni wale walio duniani.
Yeah.
Waliokubali kuacha dhambi, waliokubali kuacha njia mbaya, uongo, matukano na masengenyo, wizi, utapeli, ujambazi, uzinzi na ulevi na kila kadhalika.
Yeah.
Huo ndio Yesu anakuja kuutafuta na kuondoa kwetu.
Okay.
Na kama kuna nyingine mbaya nataka niseme sahihi, ambayo ni dhambi ambayo itakupeleka jehanamu, ni kukataa kumwamini Kristo. Na huo ni dhambi mama.
Okay.
Maana imeandikwa, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kuna watu wana dini sasa hivi nazungumza.
Okay.
Hata mimi Napozungumza dini, dini ni kama njia tu ambayo watu wameanzisha ili waweze kumtafuta Mungu.
Ukizungumza dini unamaanisha nini? Okay. Okay.
Lakini katika dini yao hawajampata Mungu.
Yeah.
Kwa mfano mimi nilikuwa na dini. Naingia, na sali, na abudu, natoka.
Ulikuwa na dini gani?
Mimi nilikuwa na RC.
Okay.
Yes, nilikuwa na yes, Roman Catholic.
RC, Roman, Catholic. Okay.
Lakini kwa kuto kumfahamu Mungu, kwa kuto kumjua Mungu sawa sawa, ilinipa shida na iliendelea kunitesa.
Okay. Yeah.
Maana niko pale napiga na magoti, naweza nikala hata meza ya Bwana, lakini mimi bado mchawi.
Okay.
Mimi mzinzi, mlevi.
Yeah.
Haijanisaidia. Ndio maana ninaweza kutoa tafsiri ikawa ngumu kidogo.
Yeah.
Kuna wakati nasemaga dini inaweza ikawa kama kaburi lililo wazi yani.
Yeah.
Yaani kama kaburi lililo wazi, mtu anaweza kaingia kaburi lililo wazi akatoka.
Okay.
Akuingia na kutoka. Sababu kuna sehemu moja naweza nikafurahia katika dini ambayo ilinifundisha ni kumjua Maria kwa mama wa Mungu. Mama wa Yesu. Ilinisaidia kufahamu hilo. Lakini kuna sehemu ili haikuweza kunifikisha kwenye level ambayo kutoka kujua kabisa kumhusu Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba napaswa nimuishie yeye peke yake kabisa. Kwa sababu ya nini? Yanayoendelea ndio yale nasema kwamba wakiwepo makuhani, maskofu, manabii, mitume wanahubiri kweli, dunia itapona.
Okay.
Dunia itakuwa salama. Itakuwa salama. Kwa sababu gani? Mimi ni mganga. Nimevaa hirizi mkononi.
Yeah.
Ninaenda naabudu natoka. Ninaenda naabudu natoka. Sisikii chochote.
Yeah.
Siumii chochote, sipati tabu yoyote.
Kiongozi hakuoni katika ulimwengu wa roho kama umekuja na ushirikina?
Mimi sijui. Sijui kwa kweli. Na kama ingekuwa napata shida, na maana ningetikisika. Unajua kwa level niliyokuwa nayo, maombi ambayo yangeombwa ningetikisika, kwa sababu kuna maombi yanamtikisa jamaa. Kwa sababu nitafika sehemu utanisikia, nitaeleza kitu hicho ili watu wajue kwamba kuna maombi na tunaweza tukasali tu. Na hata shetani haogopi kusali tu. Hadi tunaenda tu kusali. Shetani haogopi kusali.
Okay.
Kusali unaweza ukasali tu kama kawaida.
Yeah.
Unaenda kuabudu kama unaabudu tu na ukarudi. Mchawi, mzinzi unaenda tu unarudi. Lakini shetani anaogopa kitu kimoja. Kama tukijitoa kikamilifu na kumpa Yesu nafasi maishani mwetu, kumkiri awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hiyo ni dini ya matamshi ya mtu binafsi. Na mkubali mtu mmoja aitwa mwana matengenezo Martin Luther akasema kwamba hata kama hujui kusoma au una elimu sana, lakini hebu tambua neno moja kwamba nimeokoka. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu na mimi amechukua dhambi zangu na nimemkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa sababu wokovu ni dini ya kimatamshi ya mtu binafsi, kumkiri.
Okay.
Kumkiri sio kuzaliwa kwa baba na mama.
Eti baba alikuwa Mkristo, shangazi alikuwa Mkristo na mimi namfuata. Na hii imekuwa ni kasumba hata sasa kwa kanisa ya Pentecost ambao wanajiita wameokoka walokole. Kwamba wapo wanafuatana tu kwamba amezaliwa kwa baba alikuwa anasali huko, mama anasali huko.
Yeah.
Na wenyewe wamekuwa sasa wanaendelea kufuatana. Wanaenda tu wanasema mimi ni Mkristo Pentecost.
Okay.
Unakuta kuna vituko yani. Bado kuna vizambi vinaendelea vibaya, watu wanaweza kuchukuana yani kuoana ile ndoa za ajabu ajabu zile za kuibana usiku zile.
Yeah. Okay.
Zinaendelea kwa sababu ni wamekuwa hawajakata shauri.
Yeah.
Hawajakata shauri. Ndio maana anasema katika ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, kila mwamini asipotee bali awe na uzima milele.
Yeah.
Kumbe kila mtu anapaswa kumwamini kwa kibinafsi. Ndio maana pointi ya kwanza ni ile pointi yangu ya kusema mtu anapotaka kuponywa, uponyaji unaanzia ndani yake.
Yeah.
Tukiunganisha na andiko la Mtume Paulo katika Matendo ya Mitume ni ile sura ya 8:14.
Yeah.
Anasema hivi, akiwa Listra anahubiri pale kwenye sinagogi, akamuona mtu kiwete tangu kuzaliwa. Anahubiri kuhusu habari za ufalme. Mkimwamini Yesu na kutubu dhambi zenu, mtaingia katika uzima wa milele. Akamuona mtu mwenye imani. Akasema alimkazia macho. Akamkazia macho. Kwa nini? Imani inayoleta ukombozi inaanzia ndani ya mtu.
Okay.
Mimi ninaamini tayari, mimi mchungaji naamini na nimenyenyekea mbele za Mungu. Wakati mwingi ninaomba. Kama hivi nikawa toka Jumatatu nimeingia kwenye maombi. Sasa nimeshajitambua na nimemjua huyo Mungu.
Yeah.
Nikaingia kwenye maombi. Nimeacha chakula, ninalala sehemu ya baridi na mbu wengi.
Yeah.
Kwa sababu nimemjua Mungu ninayemtumikia, anahitaji niingie wakati nitafute kwa nguvu ya maombi.
Yeah.
Sasa hapa kuna wengine na ni manabii, wanajiita manabii wakubwa, wanaipoteza umma na dunia. Hapa wanasema Yesu amekwisha maliza msalabani, haina haja ya kufunga na kuomba.
Okay.
Ikiwa Yesu mwenyewe katika Mathayo na katika Injili zake zile anasema kuna mambo hayawezi kuondoka pasipo kufunga na kuomba.
Okay.
Unanielewa eh? Sasa hivi huu ni utandawazi, sijui ni theolojia imekuja kuharibu watu. Inasema Yesu alimaliza msalabani, tuko kwenye neema, tunaweza tukaendelea kufanya uzinzi, tusiombe. Yesu alimaliza msalabani,
Okay.
si ndio eh?
Hey.
Yesu mwenyewe anasema kuna mambo hayataondoka pasipo kufunga na kuomba.
Na kuomba.
Katika injili zake sote anaeleza katika injili 4.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo hayawezi kuondoka bila kufunga na kuomba.
Yeah.
Sasa unapomwambia mtu asifunge na kuomba, ndio kwamba na mimi ningekuja nisikie wito. Mimi kwanza kiu hii inapokuja ya kufunga inakuja kama kiu ya maji. Naweza nikaisikia wiki nikaenda nayo. Nimetoka mwezi wa kwanza nimefunga miezi mitatu, nilikuwa na maombi ya kwenda siku 90.
Okay.
Lakini nilifika mwezi wa pili kwenda kidogo nikasikia Roho ameniambia shuka, kwa sababu niliona ulimwengu wa roho kuna vita.
Okay.
Na sasa mnatambua, nikaingia. Sasa juzi nilisikia tu ingia maombi ya hizi siku 7, uingie ulale pale pale kanisani.
Yeah.
Na nilipoingia niliyaona majibu katika ulimwengu wa roho. Maana siku ya kwanza tu nilianza kuona ushindani, nilimuona mbwa kichaa katika ulimwengu wa roho anazunguka kanisa, anataka ingia ng'ate watu.
Okay. Okay.
Sasa je, ningekuwa nimelala ni sijaamua kuchukua hatua za kufunga na kuomba, hakuna madhara yangewakuta wale washirika kanisani. Maana mbwa kichaa ni roho chafu ya mauti, ya mauaji, uharibifu.
Ingewako. Hey.
Na lile nilipokuwa linazunguka kanisani, mimi niko kwenye yale maono, na aliona nazunguka na kanisa, nimeshika mti mmoja wenye mpago hivi kama nati mrefu.
Okay.
Ile jamaa mbwa lile kichaa likazunguka likazunguka likatafuta, anazunguka nalo na mimi naliona kwenye yale maono.
Yeah.
Nazunguka ile hema. Ghafla likaja kwenye mlango wa hema likataa likiingia kwa lazima. Nikalishushia ule mti pa, nikalipiga hivi likavunjika shingo mpaka damu ikatoka, nifu nikastuka.
Okay.
Nikawa nimeliua. Nikastuka. Sasa kuna watu wanapoteza, wanawadanganya watu.
Yeah.
Ikiwa mimi mganga wa kienyeji, sikiliza nikwambie ndugu mtazamaji na unaonisikiliza. Ndugu mtangazaji, kuna wakati ulikuwa tunafika tunafunga, tunapokutana na waganga wenzetu.
Ndio. Mnafunga.
Tunafunga kwa ajili ya kuweza kuomba dua zetu zipate kibali.
Ehe.
Tunaanza kuomba.
Mko mnafungaje?
Tunafunga, tuna chakula tu.
Kula.
Tuna chakula, tunasema leo tunataka tuombe dua.
Eh.
Tunakaa pale, mmoja wetu anakuwa anatufundisha, anaomba dua, anachoma pale, anasoma dua, soma dua.
Dua gani?
Hizo dua sasa za Kiarabu mimi sijuagi sana.
Okay.
Anasoma zile dua tu za Kiarabu, anasoma, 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 anasoma.
Eh.
Huko anachoma bana, anasoma, anasoma, anasoma.
Eh.
Baadaye akimaliza
Ehe. Eh.
tunaendelea sasa kufanya vitu vyetu vingine vya uganga kama amen. Kwa hiyo unakuta kuna ile shida ambayo inaendelea.
Kwamba watu wamefika sehemu wanasema hata kufunga na kuomba haina tena maana.
Ndio.
Na ukifikiria kabisa mababa wa imani, tukija tu kwa mababa wa imani, hata mitume wetu waliotupita walifunga na kuomba.
Yeah.
Tukimuona kama mzee wetu wa imani, mzee aliohubiri injili kubwa hapa Afrika, mzee Moses Kulola, ukiwa ukimuuliza swali nikutana nalo kwenye shuhuda zake mara nyingi anasema kwamba vitu ambavyo alikuwa vinafanya nguvu ionekane kwenye miujiza inatokea na nini.
Yeah.
Watu wanapomuuliza alisema kwamba maombi, anasema utakatifu, maombi. Watu walimuuliza kwa nini umesema maombi mara mbili? Akasema maombi yana nguvu sana.
Yeah.
Tunapofunga na kuomba tunautiisha mwili. Sasa unakuta watu wengi hawatiishi mwili na hii imekuwa changamoto. Na wanaofundisha hivi ni hao manabii wa uongo. Manabii wa uongo anafundisha huu uongo. Lakini Biblia yangu inasema katika Mathayo 17:21 inasema, lakini namna hii haitoki kwa kusali na kufunga.
Yeah.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu haviwezi kutoka pasipo unasali na kufunga na kuomba, havitoki.
Okay. Okay.
Lazima tufunge, kuacha chakula kisha tuombe. Na hii funga sio funga ya kufunga tu vitu vidogo vidogo, kufunga chakula kabisa, kuacha kula kabisa, ndio inalozungumziwa hapa.
Yeah.
Kwamba kufunga na kuomba ndio yanaondoka, bila hivyo hayaondoki.
Okay.
Biblia ikaongeza tena, mashahidi wengi wanatuambia, Biblia inasema kwa kinywa cha mashahidi wawili ama watatu, hilo ni kweli.
Yeah. Yeah.
Nasema Marko naye anatuambia vile vile. Na hizi injili nne zitambulikane kwamba ni Yesu mwenyewe anazungumza. Marko anaandika kitu alichokiona Yesu anakifanya, alichokisikia ndio anakifanya.
Okay.
Mathayo aliandika alichokisikia, alichokiona ndio anaandika.
Okay.
Luka anaandika alichokisikia, alichokiona. Yohana anaandika alichokisikia, alichokiona.
Okay.
Wote hao wanatuambia. Marko anatuambia hivyo hivyo. Yesu akawaambia walioalikwa harusini hawawezi kufunga maadamu bwana harusi yupo pamoja nao. Muda wote alipo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga. Yesu alikuwa anamaanisha kwamba kipindi yupo kweli walikuwa wakati hawawezi kufunga.
Yeah.
Yeye anafunga kwa anaenda Getsemane anafunga, na kuna wakati alienda nao kule hata kukesha tu ilikuwa ni shida. Mmeshindwa hata kukaa lisali moja pamoja na mimi. Hata sasa na tena mmeshindwa. Tunaona hapo nini ilikuwa inatafutwa? Nguvu. Anatufundisha nguvu. Kama sisi ni wanafunzi na tunamhubiri Kristo, lazima tuhubiri ukweli, tuwaambie watu ukweli. Watu wamekuwa wavivu sasa hivi, ndio maana watu wengi wanafanya vitu vya ajabu.
Okay. Okay.
Yaani unakuta sasa vitu vya ajabu ajabu vinaendelea. Kuuziana mafuta, kupeana maji. Huu ni uvivu, mimi nasemaga.
Yeah.
Imani lazima ivuke mipaka. Sikatai kwamba yani kwamba kuna vitendo vya upako, vitendo vya upako vinaweza visiwepo, vinakuwepo. Kwa sababu ufunuo ni kitu kinachotokea, yani mara kwa mara ufunuo unaweza ukazaliwa.
Yeah.
Yaani unaweza ukazaliwa ufunuo saa hizi mimi nikaomba, lakini ufunuo ukazaliwa kwamba mtu huyu, hebu nasikia tu nichukue haya maji nikiombea nitampa anywe.
Okay.
Lakini sio kiwe kitu endelevu. Nimekabidhi pale naleta maji kutoka kwa barista, nimeshaijaza hapo, nimeshaiombea tu kila siku naiuzia watu.
Okay.
Ile ni kitu kingine kinakuwa sio kizuri. Ufunuo ni kitu kinabadilika. Ndio maana tunamuona Yesu sehemu alienda katumia tope, kaenda sehemu akamwambia wewe inuka na kitanda chako beba.
Okay.
Ule ni ufunuo, beba kitanda chako nenda, nyosha mkono wako.
Yeah.
Huo ni ufunuo. Sehemu nyingine mitume anasema walienda wakawapaka watu mafuta, wakawapoza magonjwa yao.
Yeah.
Ni ufunuo unapokuja, lakini usiwe endelevu. Sehemu nyingine anasema paka mitume katika hizo hizo Injili anasema walienda nguo zilizokuwa wamevaa wakazivua, wakaweka wagonjwa wakaponywa.
Yeah. Yeah.
Leso za kina Paulo wagonjwa wakaponywa. Hiyo ni ufunuo.
Okay.
Lakini kitu kikubwa, lazima nguvu ya yote haya ni maombi.
Okay.
Lazima utafute katika maombi. Unapoingia katika maombi, kuna siri, nguvu ya rohoni inakuwa kubwa.
Yeah.
Unajazwa nguvu. Kwanza mwili unautiisha, hawezi kuwa na hali fulani fulani za hata jicho la rohoni linaona mbali, Haliwezi kuwa linaona kidogo, unaona mbali sana.
Yeah, yeah.
Kama mimi nikifunga mara nyingi, kuna siku nafunga siku 40. Nikiingia siku 40, kwa kweli hata ungekuja usiku, ukija hapo nje na ukigusa mlango nakuwa nimekuona mapema, sababu nakuwa yani siko katika usingizi, yani ulioenda chini sana, yani nakuwa kati kwa kati. Kila jambo naliona wazi, wazi wazi.
Okay.
Maana Bwana aliniambia siku moja, niliomba sana nikamwambia Mungu, nahitaji kuwa na macho ya roho, haya mwili anadanganya.
Okay. Yeah.
Nahitaji nitumike katika hali ya napotumika katika kweli, nipe macho ya kuona watu wana shida. Bwana aliniambia siku moja, hata sindano gizani utaiona.
Okay.
Na nikaijua sauti ya Mungu. Na Pamoja nilikuwa napitia hayo, sikuwa tu naenda kuyafanya kwa sababu peke yangu.
Mm.
Nilivyookoka nilikuwa maono yangu siyaamini, niliyashirikisha kwa watumishi, namshirikisha kila jambo.
Mm. Okay. Mm.
Maono ya kwanza nilikuwa naona naombea watu.
Mm.
Mara ya kwanza niliombea mtu ana upele
Mm.
kichwani mpaka mwili mzima, naweka mkono hivi, hiyo mtu upele ukaisha.
Mm.
Nikaenda kwa mtumishi nikamwambia nimeona naweka mkono juu ya mtu ana upele ukaisha.
Yeah. Mm.
Akaniambia hiyo ni karama ya uponyaji ya Mungu amekupa, unajua ulikuwa mganga.
Mm.
Mungu anabadilisha ile karama, unajua ilikuwa sio ya shetani, ilikuwa ni ya Mungu alikupa wewe.
Okay.
Lakini shetani tu anaitumia kwa sababu ulikuwa haujamwamini Kristo.
Mm. Yeah. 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 Yeah.
Baada ya siku niliona naombea mtu ambaye amefungwa sanda kabisa hivi sana.
Mm. Okay.
Ilinitisha.
Mm.
Nikasema mimi inawezekana ni mamizimu, maana nasikia anahubiri hubiri hivyo.
Mm.
Nikamwendea askofu wangu akanielekeza, akaniambia hapana, hiyo ni huduma ndani yako.
Mm. Mm. Okay.
Mungu anataka kutumie. Kwa hiyo endelea kufanya kazi.
Okay.
Sababu unanielekeza, nimemkubali, ndani nilishuhudia wokovu na anahubiri neno la kweli la Kristo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo pasipo kufunga na kuomba kuna vitu haviwezi kutoka, ila kwa kufunga na kuomba kuna mambo yanatuacha.
Yeah. Ndio.
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 13, mitume walikuwa wamekusanyika wakafunga na kuomba, kisha wakampata mtu alikuwa anaitwa ni Sauli, akawa ni Paulo, na mtu mwingine anaitwa ni Barnaba.
Mm. Yeah. Mm. Ndio. Mm.
Barnaba.
Yeah.
Walipowapata wale, Roho Mtakatifu akamwambia nitengeni hao kwa ajili ya kazi yangu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baada ya maombi na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Yeah. Okay.
Paulo ndo anaenda kufanya kazi kwa nguvu na Sila wanaenda kwa nguvu kufanya kazi ya Bwana.
Yeah. Mm.
Biblia inatuambia Matendo ya Mitume walikusanyika kwenye gorofa ya Mariamu, walikuwa wamefunga na kuomba.
Mm. Ndio.
Roho Mtakatifu alishuka. Siku ile wakafunga na kuomba.
Yeah. Mm.
Matendo ya Mitume 5.
Mm.
Ni 5, no, ni 12.
Mm.
Wakafunga na kuomba.
Mm.
Roho Mtakatifu akashuka, akaelekeza malaika, malaika akaenda akamwambia Petro, akatoka gerezani.
Yeah.
Petro akafunguliwa gerezani. Watu wakaanza kuona kama ndoto hivi.
Mhm.
Kuna vitu ambavyo tukimwamini Mungu watu wanaona kama ndoto.
Oh.
Wagonjwa wataona kama ndoto.
Yeah.
Waliokuwa wamekata tamaa wataona kama ndoto. Kwa sababu Mungu ni Mungu anayebadilisha historia ya mtu.
Mm. Okay.
Kwa sababu Mungu yuko juu ya historia ya dunia yote hii.
Mm.
Yaani kila jambo Mungu yuko juu yake. Kwa hiyo hawa manabii, mitume na maskofu, wachungaji, mimi ni ombi kwangu kwamba tufundishe kweli ya Kristo, tuwaelekeze watu maisha ya Kristo.
Mm. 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 Okay.
Maana habari ya kuwa mwanafunzi, mimi nilikuwa mwanafunzi kwa ule mtemi wangu, ndio maana niliweza kujazwa na nguvu zile hizi ninavyoeleza hivi unavyonisikiza.
Mm. Yeah. Yeah.
Kama sikufuata maelekezo au zile amri,
Mm.
nisingefika sehemu, nisingepokea ule ushauri, nisingepokea kitu.
Yeah, usingefika. Yeah.
Hivyo sisi wachungaji au maaskofu tumepewa zamana kubwa ya roho za watu.
Mm.
Ndio maana Biblia inasema mchungaji atatoa hesabu.
Yeah.
Wengine wameshasema mwacha atatoa hesabu, atajua Yesu atatoa hesabu mwenyewe. Ni kweli atatoa hesabu, lakini kuna roho zingine zinapotea, zitaenda jehanamu kwa ajili ya hao watu.
Okay. Mm. Yeah. Mm.
Niwaombe kama watakuwa na kusikia, maana Biblia inapotuambia katika Isaya 61 na mstari wa kwanza,
Mm. Mm.
Roho ya Mungu, Roho ya Bwana Mungu iko juu yangu, amenitia mafuta kuja kuwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Mm. Mm.
Ni hakika ni kwa wanyenyekevu, so walio na kiburi, ni wanyenyekevu.
Okay. Mm.
Na hata sasa Bwana amenituma kuwahubiri ni wanyenyekevu, wakiwa ni manabii ama mitume.
Mm. Mm.
Inahitaji unyenyekevu.
Okay.
Ufunuo wa Mungu upo, lakini unyenyekevu ni wa muhimu kutumia ufunuo, kuondoka kwenye zana za kutumia nyenzo za upako kama ujambazi.
Yeah. Yeah.
Na maana ni ujambazi, Biblia kufanyia ujambazi ni kama unatumia lazima kutumia neno la Mungu kupora mali za watu, kuangamiza watu wengine.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kuna watu wamemwacha Yesu kwa sababu ya mambo haya ya imani.
Yeah. Mm. Okay.
Nimeshakutana nao na hubiri Injili mimi sasa hivi huko sehemu mbalimbali, nakutana na hizi shida zinaleta watu mateso mengi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hebu niseme kwa hilo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo Mungu anaweza tukimwamini, tukijitoa kwake. Uwezo ambao shetani alinipa zaidi ya pale kwenye tulikuwa kwenye ile ya nimefika kwenye ile ya kutoka kutumia vile vitu udongo na kula vile vinyonga Na nikaeleza kuhusu kumhamisha mtu.
Yeah, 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 yeah. Mm. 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 Yeah.
Nilikuwa pale. Uweza ni shetani alikuwa amenipa.
Yeah.
Nahamisha watu.
Yeah.
Pamoja mimi niliupokea kwa mtemi, yani mganga kienyeji, ambaye alisimama kama mchungaji upande wa shetani, na nilipoamini nilijazwa hizi nguvu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo pitia hili watu wengi wamehama, wameharibu mali zao, kazi zao bila kutaka, ndoa zao. Tambua hichi nikikifanya kwenye ndoa ya mtu, mwanamke au mwanaume anamwacha anaondoka. Huyu alikuwa ndoa inaharibika.
Ndoa inaharibika. Yeah.
Na sio tu zaidi ya hii, kulikuwa na mkosi mwingine na upiga. Sasa umeona huyu mbwa tumemfuga nyumbani, mbwa mzuri kabisa, hana hata shida, anaweza kuwa mlinzi.
Yeah.
Lakini kichukua ile mavi yake na mti wa kimavi mavi, nachukua ule mti nachanganya, ninaenda kwenye nyumba ya yule mtu ambaye nasema sasa hii nyumba nataka nisambaratishe hii ndoa.
Yeah.
Inawezekana ni dada amemtamani yule mwanaume, anataka ile ndoa aingie yeye.
Yeah.
Inawezekana ni kijana anataka yule baba mwache aoe. Nachukua yale mavi ya mbwa, nasema wewe sio mavi ya mbwa tena. Naenda pale nyumbani kati ya mlango au uwanjani, nayapiga pu, nasema naivunja hii ndoa kuanzia leo.
Yeah.
Wewe sio mavi ya mbwa tena, wewe ni jini la nuksi. Huyu baba atakapokuwa kazini, akirudi nyumbani amuone mke wake ananuka, asimpende.
Okay.
Huyu mwanamke akiwa kazini akirudi nyumbani akimwona mume wake asimpende. Leo kuna ndoa zinapitia, zimefunga harusi ya mamilioni, wameweka na ukumbi na masherehe, wamefanya, wameenda sehemu mbalimbali na mastarehe yao, mamilioni yalienda, lakini ndoa zile hazijaishi hata mwezi.
Yeah. Okay.
Nini kilitokea? Yupo jirani yako ambaye amezaliwa kama mwanadamu, wewe unanisikiliza, naye ameingiwa na roho ya shetani, hata yeye hakupenda, lakini shetani amemjaza roho, naye amekuwa mtu mbaya.
Yeah.
Lakini kama utamwamini Yesu, utawasaidia wengine waweze kusimama, wachawi waokoke, waganga waache uchawi na mwelekee Kristo.
Yeah.
Kama nilivyookoka mimi mchawi ambaye nilikuwa naharibu ndoa za watu, naharibu kazi za watu.
Yeah.
Hivyo sikiliza, yawezekana sasa hivi unapitia kwenye ndoa yako na uko kwenye hali mbaya, hauelewi kesho yako wala jioni hii itakuwaje. Lakini yupo Yesu wa Nazareti, yule yule aliyemwokoa Lazaro kutoka kaburini. Siku nne alinuka kaburini Lazaro, aliyemtoa Lazaro kaburini, ile nguvu inatenda kazi hata leo. Yawezekana unapitia changamoto, upo msaada wa kimbingu na ile neema ya Golgotha inatenda kazi hata leo. Yesu hajachoka wala hajasinzia, hajalala. Ndiye mwana wa Adamu aliye mkono wa kuume wa Mungu Baba, rafiki yako wa kweli anayekupatanisha wewe na baba yake pale mbinguni. Ukikubali kuamini, ukikubali kufungua moyo wako, kwa sababu Yesu yuko anagonga kwenye mlango wako. Yesu ni wa huruma sana, anagonga kwako mama, anagonga kwako baba, anagonga kwako kijana. Ukifungua moyo wako na kumpa nafasi, naye ataingia, atakaa kwako na wewe utakaa ndani yake. Hakuna chochote kitakachoendelea kwenye maisha kukuzuru, bali utatembea kifua na ujasiri, maana yeye ni mlango wa neema, yeye ndiye mlango wa baraka, yeye ndiye mlango wa watoto wako, yeye ndiye mlango wa kazi yako, yeye ndiye mlango wa kila kitu unachokihitaji.
Yeah.
Uwezo huu wa kuhamisha, kuvunja ndoa za watu nilipewa na shetani, sio Mungu. Lakini leo nimepewa hiki kwamba nikutangazia kwamba Mungu anaweza, Yesu anaweza, anaponya, anafungua vifungo vyote. Mradi tu ukiamini na kukubali kwamba Yesu umweke wa kwanza kwenye maisha yako, usikate tamaa, anaweza. Ili napaswa nikwambie.
Okay. Okay.
Na nikaenda na maarifa zaidi, nikatoka nikaenda zaidi. Mungu ni roho, shetani ni roho, majini, jini ni roho. Jini inaweza likawa hii chupa, hii chupa hii, likawa hii chupa hii.
Likajigeuza.
Sasa jini inaweza likawa hii chupa, na majini ni moto, kwa asilia ni moto.
Okay.
Inaweza likawa hiki kichupa, unaweza likaja hapa sasa likakaa hapo, ukafika wewe ukaligonga, ukawa umepata jini la pepo la kansa limekuingia tayari.
Yeah. Okay.
Kwa nini? Kwa sababu ile limevaa kwenye chupa, sawa eh?
Okay. Okay.
Sasa sikiliza, Mungu anaamua kujidhihirisha kwa watu wake ili aweze kufunua mapenzi yake, ili aweze kudhihirisha uungu wake, watu waweze kushinda vishawishi mbalimbali. Yesu alikuja akazaliwa, akakua katikati ya watu wenye elimu, wenye sheria, lakini alipokuwa akisimama ilionekana elimu kubwa ambayo yeye hakwenda hata darasa moja, hakuingia hata shule moja, lakini ilionekana uwezo mkubwa ndani yake, ilionekana nguvu kubwa ndani yake. Na ndio kuna maana, kuna mahali moja Biblia katika Injili inasema alipokuwa anaenda na mama yake njiani na baba yake, mimi nawaita baba wake walezi hawa, walikuwa sio wa kumzaa, walikuwa sio wazazi wake wa kimwili, wa kumzaa kimwili. Nasema Mariamu labda alimzaa kimwili, lakini hawa walikuwa walezi, kwa sababu walipokuwa wanaelekea Biblia inatuambia ghafla ghafla hakumuona walipogeuka nyuma.
Yeah. Okay.
Ghafla akamkuta kwenye sinagogi anahubiri pale, anahubiri pale.
Yeah. Mm.
Ah, mbona umetutesa, tumekutafuta, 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 tumekutafuta. Mimi na babako tumekutafuta kweli.
Mm.
Kusema mimi na baba yako ndio sababu alizaliwa pale. Kwa hiyo ni kama tu ile hekima na heshima kuwa kama mtoto wa pale.
Yeah.
Ehe.
Mm.
Lakini nataka tuzungumzie kwamba Yesu ni Mungu, kwa sababu Mungu katika utendaji wake, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, maji yanaweza yakaingia uchafu lakini bado ni maji.
Mm. Yeah.
Tunaliona yai la kuku lina sehemu zaidi ya nne, lakini halijawahi kubadilika kuwa yai, si ndio?
Mm. Mm. Okay.
Liko vile vile ni yai.
Mm.
Lakini Mungu katika utendaji wake, Mungu Mwana, Baba na Roho Mtakatifu.
Yeah.
Sasa Mungu Mwana anakuja kuchukua mapenzi ya Baba na anatenda kazi sawa na Baba vile vile, kwa sababu yeye ni Mungu katika utendaji wake wa kazi, anajifunua kama kwa umbo la kibinadamu.
Mm. Yeah.
Yesu alikuja hapa ulimwenguni kama Mungu kamili, binadamu kamili.
Okay.
Yawezekana unatoka kwenye imani tofauti ambayo kabisa umwezi unaona Yesu ni kama binadamu.
Mm.
Lakini nataka uone sasa Yesu alipokuja duniani.
Mm.
Tunaona katika Injili ya Marko sura ya 3, tunaona pale Yesu akiwa kwenye sinagogi.
Mm. Okay.
Ilikuwa ni moja ya siku ya Sabato. Watu walikuwa na sheria zao za dini.
Mm.
Na pale Yesu alikuwa anajibu habari za dini.
Mm.
Anaenda pale anahubiri habari za ufalme.
Okay.
Akamwona mtu mmoja amepooza mkono, ameparalyze pale.
Yeah. Mm.
Akamwambia hivi. Akamwambia, "Ewe uliyoparalyze mkono, nyosha mkono wako."
Mm.
Akanyosha mkono ukapona. He, watu wakasema, "We, mbona umefanya hili siku ya Sabato?
Mm. Mm.
Kwa nini umefanya hivi, sio halali?"
Mm.
Wakamkazia macho akachukia.
Okay.
Yesu akagundua mawazo yake, akamwambia, "He, ni mbaya kumponya huyu mtu siku ya Sabato au kumwacha angamie?"
Mm.
Akamwambia, "Nyie ni wanafiki.
Okay.
Mbona nyie kuna wakati mnafunguliaga ng'ombe zenu mnaenda kuzinywesha maji?
Yeah.
Nyie ni wanafiki. Ni vibaya kuangamiza roho au kuiponya roho?"
Mm. Mhm.
Hakukomea hapo tu.
Mm.
Katika Injili tena hiyo hiyo sura ya pili, turudi nyuma sura ya pili.
Mm. Mm.
Pale kuna mkutano mkubwa, alikuwa anahubiri pale, akaingia ndani. Watu wakaja wengi, wakajaa.
Mm. Yeah.
Wakaja watu wanne wamembeba mtu mmoja ameparalyze kitandani.
Mm.
Wamembeba kitandani ameparalyze. Kufika pale hawana pa kuingilia.
Mm.
Wale jamaa walikuwa na imani. Inawezekana na wewe unaonisikiliza uinue imani yako.
Mm. Mm.
Hauwezi kufunguliwa ugonjwa wote, hauwezi kupokea baraka za Mungu pasipo kuinua imani yako, pasipo kuamini.
Mm. Mhm.
Wamekuja wamemchukua.
Yeah.
Hawakujali ile nyumba ni ya tajiri gani, hawakujali ile nyumba ni ya mkuu ni ya nani, bali wenyewe walichokifanya walienda na ngazi, sijui waliipata kwa nani, wakaenda wakapanda juu, wakatoboa dari.
Yeah. Mm.
Ti ti ti, wakatoboa, wakatoboa, wakatoboa. Walikuwa na imani.
Mm.
Wakamshusha ule mgonjwa na godoro lake pale, pip. Yesu akaiona ile imani ya wale jamaa.
Mm. Mm.
Akamwambia yule aliyokuwa pale amepooza.
Yeah.
Akamwambia, "He, wewe uliopooza umesamehewa dhambi zako."
Okay.
Yule jamaa pale pale akawa mzima.
Mm.
Sasa hebu tuziangalie hata kazi zake.
Mm.
Kazi zake zenyewe zinatuonyesha kwamba yeye ni Mungu katika utendaji wa kazi. Ndio maana anasema katika Yohana 14:12, tukiamini kazi alizozifanya na sisi tutafanya kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana tunaendelea kuliita jina la Yesu, na hili jina nimelithibitisha.
Mm. Mm.
Kwa nini? Nilipokuwa mke wangu alipoamini, alipoogopa ile fimbo kuingia kanisani,
Mm. Mm.
walipoanza kuomba kila siku mimi na vita, nasikia anapambana vita, lakini najiuliza anapambana vita na nani?
Okay. Mm.
Hawa wachawi wanaopambana na mimi hivi ni wachawi gani hawa? Kila siku, kila siku mimi naona vita.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Siku ya siku.